Kenya turudi hapa Nairobi ambapo alikuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko anatarajiwa kufika katika afisi kuu za upelelezi nchini DCI kuandikisha taarifa kuhusiana na matamshi aliyoyatamka wiki jana kupitia mitandao na vyombo vingine vya habari. Kwa sasa tujiunge na barubaru Emmanuel To ambaye anaifuatilia taarifa hii kutupa mengi zaidi. To, amefika gavana aliyekuwa gavana Sonko ama bado?
Asante sana Lofty, tuko hapa tumepiga kambi zaidi ya masaa matatu hivi, lakini hadi sasa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko hajafika hapa. Manake kumekuwa na baadhi ya taarifa ambazo tunazipokea hapa. Kwanza kabisa tumeweza kuzungumza na aliyekuwa msaidizi wake alipokuwa gavana Ben Mulu akisema kwamba kuja kwake hapa kumeahirishwa hadi siku ya Jumatano. Lakini taarifa ambayo tunapata pia katika idara hii ya upelelezi ya DCI, baadhi ya wandani ambao wako ndani hapa wametueleza kwamba Sonko anatarajiwa kufika hapa na lazima atafika hapa hata ikilazimu wao kumwendea pahali popote aliko kwa sasa. Kwa hivyo ni taarifa ambayo bado inaendelea kuchipuka kwa sababu haya yanajiri siku chache tu ama wiki mbili tangu atoe matamshi yaliyokadiriwa kuwa ya kuchochea ama kusababisha uchochezi katika taifa, baada ya kusema kwamba mwaka 2017 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka uliokumbwa na utata, yeye pamoja na alidai kwamba yeye pamoja na yule katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Karanja Kibicho waliweza kuchochea kwa njia fulani kuweko kwa ghasia hizo ambazo ziliweza kushuhudiwa. Kwa hivyo kwa sasa tunatarajia tu kuweza kuona kwamba je, ataweza kukamatwa? Je, atalifikishwa hapa kuandikisha taarifa, kuweza kueleza tu ni kipi anachokijua kuhusiana na masuala hayo. Na haya yanajiri baada ya siku sita hivi tangu Kibicho kuweza kufika hapa pia kuweza kutoa taarifa zake na kuweza kutoa malalamishi kusema kwamba alifika hapa kama raia wa Kenya wala si katika kazi yake ya kuwa katibu wa kudumu katika masuala ya usalama wa ndani, akisema kwamba anataka Sonko kuweza kueleza kinagaubaga ni nini anachokijua kumhusu na ni vipi aliweza kumharibia jina kwa sababu ya masuala hayo. Kwa hivyo ni taarifa inaendelea kuchipuka, tunapiga kambi hapa, tunakita mizizi kuhakikisha kwamba tunakujuza kadri tu yale ama yeyote ambaye ataweza kutukia hapa. Kwako studioni.
Na To, kabla nikuachilie, kumekuwa na minong'ono na hisia kwamba huenda kuna siasa zinaingia kati ya Sonko Mbuvi na katibu Karanja Kibicho. Je, kunazo hisia zozote kama hizo ambazo unatarajia pengine zijitokeza katika maandalizi ya taarifa yako saa 1 na saa 3 ulipo hapo?
Naam, bila shaka kutakuwa na darubini ambayo itakuwa inaangazia masuala ya kisiasa hapa. Maanake kumbuka kwamba Sonko tangu atimuliwe ofisini amekuwa akimlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kusema kwamba ni yeye aliweza kumchongea na kusababisha yeye kutolewa pale katika kazi yake aliyokuwa akifanya ugavana. Na yale ambayo tunashuhudia jana pia tuliweza kumuona akitoa taarifa zingine ama matamshi wakati wa jioni hivi akisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndiye sababu kuu ya yeye kuwa na masaibu ambayo yanamzunguka kila kona, na kwamba ni yeye aliweza kusababisha rais ama yule jemedari kuweza kuchukua mamlaka ya idara ya Nairobi NMS. Kwa hivyo siasa lazima zitapiga ama zitatokea hapa kuweza kuhakikisha kwamba masuala yote yanawekwa sawia, kwa sababu ni masuala tu ambayo yalichochewa kisiasa haswa mwaka 2017 baada ya uchaguzi mkuu uliokumbwa na utata. Kwa hivyo masuala ya kisiasa hayataweza kuepukika katika masuala haya, lakini idara ya DCI inasema kwamba lake tu ama shughuli yake tu hapa ni kuweza kuhakikisha kwamba inaleta haki na kuleta hali sawia kabisa kuhusiana na masuala haya. Kwako studioni.
To, umetaja kauli ya Sonko ya jana ambayo aliitamka kule Machakos katika kampeni za uchaguzi mdogo ule wa useneta na matamshi yake mazito, ijapo alibana jina akisema hatamtaja na rafiki yake nani, lakini kuonyesha hulka ambayo labda wengine watahitaja ni ya kutojali wala kubali. Je, hali hii inaashiria vipi kwamba pia sasa anatarajiwa kufika katika afisi za DCI eti ameahirisha bila taarifa awali? Yaonyesha vipi taswira ya uongozi wetu, haswa viongozi na afisi, asasi hizi ambazo zinategemewa kusuluhisha masuala kama haya?
Kweli kabisa Lofty, kumekuwa na matamshi mengi kabisa ambayo ameweza kutolewa na Sonko. Kumbuka kwamba kabla ya kutimuliwa kwake alisema kwamba yeye haogopi kutimuliwa, maana kuna maisha baada ya kutoka katika ugavana.
Pia baada ya kutolewa akasema kwamba yeye haogopi yeyote yule, haogopi hata kifo, na kwamba kuna maisha hata baada ya kifo, na kwamba yeye haogopi chochote. Kwa hivyo ni masuala tu ambayo kwa kina ama kwa namna nyingine wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna vile ambavyo ulimi unaweza kuwa ni tatizo kwa mtu fulani ama kwa yale ambayo yanamsibu Sonko, lakini yeye mwenyewe aliweza kusimama tisti na kusema kwamba hajali chochote, na ikiwa ataweza kuruhusiwa kuja Jumatano atakuja. Lakini leo wale mawakili wake na pia wasaidizi wake ambao tuliweza kuzungumza nao walisema kwamba yeye hatajitokeza leo hadi Jumatano, lakini idara ya DCI ambayo inaongozwa na George Kinoti wamesema kwamba asipokuja watamwendea, liwe liwalo, lazima afike hapa. Kwa hivyo ni hayo tu.
Asante. Huyu ni Emmanuel To akitupatia picha kinachotarajiwa. Wanasema kumulikae mchana usiku hata kuchoma. Sonko na Katibu Karanja inaonekana sasa wanachomana hadharani katika afisi za DCI. Letu jicho kukujuza wewe mtazamaji. Mbele tusonge, waziri ama wazazi.